Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Busia na washikadau wengine kuhusisha jamii katika kukabili majanga ambayo yanazidi kushuhudiwa katika kaunti hiyo ili kuepusha maafa ambayo hutokea. Mkurugenzi wa idara ya Kawi kaunti ya Busia, John Kevin Otwani, kaimu mkurugenzi wa idara ya majanga Joseph Osere pamoja na mkurugenzi wa Dhamira Moja Sarah Martha wamesema kuwa asilimia kubwa ya wenyeji wa kaunti hiyo huathirika na majanga kutokana na kukosa ufahamu mbali na kutohusishwa wakati wa kubuni mbinu za kutatua majanga hayo.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Busia chini ya ufadhili wa KCDF kupitia kwa Dhamira Moja, imebainika kuwa wenyeji wa kaunti ya Busia huathirika pakubwa na majanga yanayozuka bila kutarajiwa kutokana na ukosefu wa uhamasisho na maandalizi ya kutosha. Kaimu mkurugenzi wa idara ya majanga katika kaunti ya Busia Joseph Osere amefichua kuwa kaunti ya Busia imeathirika pakubwa na mvua ya El Nino, hasa maeneo ya Budalangi na Teso Kaskazini, huku waathiriwa wakikosa kusaidika kutokana na ukosefu wa maandalizi ya kutosha, na sasa mchakato huu utaleta afueni.
Yes, the county has experienced adverse effects of El Nino. According to our records, more than 100 households were displaced across the county, especially in Teso North, Teso South and Bunyala. And given this process is ongoing, we believe in future we are going to prioritize our actions. From the time we receive the warnings from Kenya Met, and we receive information from Water Resources Authority, the protocols will guide us.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa Kawi katika serikali ya kaunti ya Busia John Kevin Otwani amesema kuwa mafuriko ambayo yametokana na mvua ya El Nino yameathiri pakubwa miundo msingi muhimu, hali ambayo huenda ikapata suluhu hapo mbeleni.
We have the power infrastructure whereby when we have like flooding situations, we have interference of power connectivity. We also have other parts of, when it comes to the road infrastructure, we have effects on the road infrastructure, that's bridges, and also the roads themselves being swept away. So we become an integral part in disaster risk management in terms of early preparation for what we are likely to have.
Kulingana na Osere, kaunti ya Busia hushuhudia majanga mbalimbali yakiwemo radi, mkurupuko wa magonjwa, ajali miongoni mwa mengine, bali sio mafuriko pekee. Huku mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga Benjamin Bahati akielezea kuwepo na umuhimu wa wananchi kupata uhamasisho na tahadhari za mapema.
We also have other hazards like disease outbreaks, we have highway accidents. So with the efforts from the directorate and other stakeholders and the sensitizations that we have been able to do, the community is now starting to get enlightened that once we talk about hazards, it does not only refer to flooding.
So we are encouraging most of our people, apart from the issues of floods, we are encouraging them to use the forecasts. In farming, we are encouraging them to use flood early warnings, especially those people that live in the Budalangi floodplain, that is a hotspot of floods.
Sarah Martha ni mkurugenzi wa Dhamira Moja na anatuelezea chanzo kikuu cha kuanzisha mchakato huo.
So we believe as an organization that through these efforts, we are going to have a document that will help the community on the process, be part of the process, make sure that they are enlightened, they know what happens, what are the early warnings, what are the early actions that can be taken, and what are even the response measures, where can they go before a disaster happens. And this will help us to reduce on the negative impact of disasters.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wawili wanazuiliwa katika kituo cha polisi.